Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nimetayarisha gwaride ya vijana chipukizi watano wenye idadi ya 2000 na wapo tayari kwa ukaguzi wako. Karibu ndugu.
Ifikapo Oktoba 14 kila mwaka, taifa huadhimisha kumbukizi ya kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tangu alipofariki dunia mwaka wa 1999. Katika harakati za kukuza uchumi wa nchi, mwanzoni mwa miaka ya 1970, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama cha TANU kwa wakati huo, hayati Mwalimu Julius Nyerere, alipokuwa akitembelea makambi mbalimbali ya JKT kujionea shughuli za mafunzo, malezi ya vijana na uzalishaji mali zilizokuwa zikifanywa katika makambi hayo. Moja ya kambi aliyotembelea ilikuwa ni Ruvu JKT iliyopo Mlandizi mkoani Pwani. Kwa wakati huo, makambi mengi ya JKT mara kwa mara yaliathiriwa na changamoto katika usimamizi wa malezi ya vijana na uzalishaji mali, hali iliyosababisha kutofikia malengo kwa wakati. Ili kutatua changamoto hiyo, hayati Rais Nyerere aliona umuhimu mkubwa wa shughuli za uzalishaji mali ndani ya JKT kuendeshwa kwa mfumo wa kibiashara. Hivyo aliagiza Wizara ya Ulinzi na JKT kulifanyia kazi wazo hilo. Mnamo Agasti 28 mwaka 1978, katika mkutano wa maafisa wa JKT uliofanyika Mafinga mkoani Iringa, hayati Rashidi Mfaume Kawawa, aliyekuwa waziri wa ulinzi na JKT kwa wakati huo, alieleza kuwa kutokana na mapendekezo ya tume, serikali imekubali ombi la Wizara ya Ulinzi na JKT la kuanzishwa kwa shirika la uzalishaji mali linalojitegemea ndani ya JKT, ambapo mwaka 1981 SUMAJKT lilianzishwa rasmi kwa lengo la kufanya biashara na kuzalisha faida ili kuisaidia serikali gharama za mafunzo vijana wanaojiunga na JKT pamoja na kujenga uchumi wa taifa. Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT linaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Watanzania wote katika kumbukumbu ya miaka 23 ya kifo cha muasisi wa taifa na rais wa awamu ya kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.